Wa 9 mpaka 12, alafu ruke usome 14, 18 na 24. Mlango wa 17. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 9 mpaka 12, alafu aruka asome mstari wa 14, aruka asome mstari wa 18 na amalizie mstari wa 24.
Biblia inasema hivi:
Ehe.
Ondoka uende Sarepta
Balinyokhoche Sarepta
uliye mji wa Sidoni,
mwisiwala musialo sya Sidoni, maloche wikhaleyo.
ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Ulelela narumile omukhaye namulekhwa abukolane khukhulisya.
Basi akaondoka
Mala Eliya karura kacha
akaenda Sarepta.
makacha Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji,
Nga kaba nekola muketi namwe mulyango mwekhwingila mungo,
kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Omukhaye namulekhwa kabakhekangala chikhu arenya chikhu, makamulanga kambolela ali,
Akamwita akamwambia, niletee nakuomba
nekhe khusaya nderere
maji kidogo chomboni nipate kunywa.
nderekho kamechi makekhe musikombe musikapo nolane khunywa.
Alipokuwa akienda kuleta,
Nga kaba nacha nakhucha khurera kamechi, kamulanga kamubolela ali, eundikhe khusaya
akamwita akasema, niletee nakuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
chaundererekho kumukate mukhono mwowo.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo,
Mana kabola ali, nga wele wobunaba namenya sele kumukati ta,
sina mkate ila konzi ya unga katika pipa
ndikhusale bufu bwe kumukate bukekhe musikopo
na mafuta kidogo katika chupa.
ne kamafura makekhe muchupa.
Nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu,
Khale nangala chikhu chibili nje khupekha akati ndiye neli omwana wange khulie mala khufwe.
tule tukafe. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Khubela omwami wa Israeli abola ali,
lile pipa la unga halitapunguka,
bali kumukapo kwe bufu nibwolamyamo sekulawamo bufu ta,
wala ile chupa ya mafuta haitaisha,
namwe kamafura kekhupa chapati sikacha khuwa ta,
hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
paka ngesuku ifura ekhayukha byakhulya bibewo nebindu bino biwe.
17.
Mstari wa 18,
Akamwambia Eliya, nina nini nawe, ee mtu wa Mungu?
makabola Eliya ali, nabii omung'osi wa mwami esendile nasina khungaki khwowo,
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe,
ali wanjichile ili bubwoni bwange bubonekhane bweni wa wele, mawire omwana wange.
ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao.
Kamubolela ali, mpe omwana wo.
Akamtoa katika kifua chake,
Kamubukula kamura musifuba mwewe,
akamchukua juu chumbani mule alipokuwa mwenyewe,
kamubukula kamuyila munju niyabelemo, kamwalisya khusitanda.
akamlaza kitandani pake.
Soma 24, mstari wa mwisho mwisho wa mwisho.
Mwanamke akamwambia Eliya,
Omukhaye kabola Eliya
sasa najua ya kuwa wewe ndiye mtu wa Mungu,
ali, nono nenamanya ndi wekho nomurume khwomwami.
na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli.
Orio papa. Praise God. Akasema, na sasa ndipo nimeamini ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na neno la Bwana lipo kinywani mwako.
Yes.
Praise God. Kitabu hiki kinanena kwa vitu, mamlaka ya kinywa. Kuna mamlaka katika vinywa vyetu, kuna mamlaka kwa mambo tunayoyaongelea, kuna uwezo na nguvu kwa maneno ya vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Unaona ya kwamba wakati Mungu aliamua kutangaza ukame wa miaka 3, Mungu akamtuma Eliya akamwambia, toroka, toka kwa hao maadui uende Yafta, kwa maana nimekuandalia mjane atakayekulisha, atakayekutunza. Bwana asifiwe. Na alipokwenda, neno limesema alipofika langoni akakutana na mwanamke anatenya kuni, akamwambia na kuomba unipe maji ya kunywa. Na mwanamke alipokuwa akiondoka kwenda kuleta maji, akamwambia, ngoja, nataka pia uniletee mkate katika mkono wako. Mwanamke akajibu akasema ya kwamba nina unga chache na mafuta kwa chupa chache ambayo mimi na mwanangu niko ninatafuta kuni tukule na tufe. Praise God.